Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairatu walbarakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasidu walghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watazamaji watukufu, mahali popote mlipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nne kubwa sana, na neema za Mwenyezi Mungu zote ni kubwa na neema zake hazihisabiki. Lakini mimi kwa kikao hiki cha leo nitataja neema nne peke yake. Neema ya kwanza, neematul ijad, neema ya kuletwa duniani. Hii ni neema kwa sababu tukiletwa duniani sisi tutakuwa ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia. Inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Pia neema ya kubwa ya kuletwa duniani, tutapata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja na kuweka nyuso zetu chini kwa sababu yake. Neema ya pili, neematul imdad, neema ya kupewa vitu. Na Mwenyezi Mungu ametupa vitu vingi sana, vitu tunazojua na vitu ambavyo kwamba hatujui. Mwenyezi Mungu baada ya kutuleta akatupatia neema nyingi sana zingine. Akatuumbia jua, akatuumbia mchana, akatuumbia usiku, akatuumbia, akatufanya sisi tuishi kwenye neema. Neema ya tatu, neematul huda warashad, neema ya uongofu, kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia hidaya, ametuongoza kwenye dini ya haki, dini iliyonyooka. Na neema ya nne, neematul aqli wal idrak, neema ya kupewa akili na neema ya kujua na kufahamu. Mtu anaweza akapewa akili lakini asijue na wala asifahamu. Lakini Mwenyezi Mungu alipotupatia sisi akili, alitupatia vile vile na neema ya kufahamu na kujua. Si tumesema neema ya ijad, ya kuletwa duniani, neematul imdad, neema ya kupewa tunavyovihitajia hapa duniani, neematul huda warashad, neema ya uongofu, na neematul aqli wal idrak, neema ya akili na kujua. Kwa mambo haya manne, mtu akiyajua mambo haya manne, huyo ndo anakuwa mu'min sawa sawa, kwa sababu yeye atatekeleza haki ya zile neema. Na anayeishi na mambo haya manne, kujua vitu hivi vinne, yeye hatapingana kuweko Mwenyezi Mungu. Bila shaka atajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko, atajua kwamba hii dunia imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anaweza kuwa na imani kwa mambo haya manne, akamjua Mwenyezi Mungu, akawa na imani, lakini ile imani yake tujue inaongezeka na inapungua. Na hii ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Ile imani inaongezeka mtu akimtii Mwenyezi Mungu, na imani vile vile inapungua, inadhoofika, inapotea mtu atakapokuwa mbali na amri ya Mwenyezi Mungu polepole. Na mtu vile vile anaweza kuwa na imani lakini akahitaji dalili ya kuongeza imani yake, akahitaji dalili ya kuona kwa macho. Wala tusilishangae hili, Ibrahim alitaka hilo. Ibrahim alayhi salam anaamini Mwenyezi Mungu yuko. Ibrahim ni mtume anaitwa Khalilur Rahman. Khalil ni mtu wa karibu sana. Sasa Mwenyezi Mungu alichagua mitume wawili wawe ndiye marafiki zake. Ibrahim alayhi salam anajulikana kwa jina hili Khalilur Rahman, na mtume wa pili ni mtume alayhi salatu wassalam.
Mtume anasema kwenye hadithi sahih, inna Allaha attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi ni rafiki yake wa karibu kama alivyomfanya Ibrahim kupewa cheo hicho. Ibrahim alayhi salam alikuwa anaamini Mwenyezi Mungu yuko bila wasiwasi, lakini akataka dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu anahuisha na Mwenyezi Mungu anafisha. Ibrahimu akamwambia Mwenyezi Mungu kama kwenye Sura Al-Baqara sura ya pili aya 260, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, nionyeshe unavyohuisha maiti. Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, we kwani huamini Ibrahim? Ibrahim akasema bala, mimi naamini, walakin liyatma'inna qalbi, moyo wangu utulie nione kwa macho unavyohuisha wafu. Ndo akaambiwa fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne. Ndege hawa wanne walikuwa tofauti, hawakuwa ndege wa aina moja, walikuwa ndege tofauti. Akawachinja, akawachanganya, akaambiwa fasuruhunna ilaik, uwe unawajua vizuri sana, waweke huku na huku mbali, thumma du'uhunna yatinaka sa'ya, alafu waite watakuja. Ibrahim akafanya hivyo, akawachukua wale ndege akawachinja, akawachanganya, akaweka mahali mbalimbali, kisha akawaita. Ibrahim akaona kwa macho yake Mwenyezi Mungu anavyowarudisha uhai ndege wale. Huyo ni Ibrahim. Je, sisi? Ibrahim alitaka kuona kwa dalili kaifa tuhyi almauta. Sisi je? Sisi vile vile tunahitaji kuona kwa dalili ukubwa na upweke na kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kuanzia kikao hiki cha leo mpaka vikao vinavyofuata, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya na uzima na wakati, mimi nataka tuzungumze kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina ya Mwenyezi Mungu, sherehe yake na maana yake kwa undani. Majina ya Mwenyezi Mungu, sherehe yake na maana yake kwa undani. Sisi tumeyajua majina ya Mwenyezi Mungu. Mimi hivi sasa najua kwenye baadhi ya majumba yetu kunayo ile karatasi ya majina ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka hivi sasa kuna mtu katika majina ya Mwenyezi Mungu anapenda jina fulani. Mwingine atakwambia mimi napenda Al-Latif, mimi napenda jina Al-Mannan, mimi napenda Ar-Rahman, mimi napenda Al-Wadud. Na yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini mimi nitajaribu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah Ta'ala, kuyaangalia haya majina yake kwa undani. Tuangalie maana yake, tuangalie sherehe yake na athari na muktadha ya yale majina katika maisha yetu, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu haya yana application yake katika maisha, yana njia ya kuyatumia katika maisha. Tutasaidiana sisi sote hapa, mimi na nyinyi, kuangalia athari za majina ya Mwenyezi Mungu ndio tuyatumie katika maisha yetu. Kwa vipindi vitakavyokufuata, na pengine kipindi hiki cha leo ama kikao hiki cha leo, sisi tutajaribu kuona ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, Mwenyezi Mungu alivyokuwa karibu sana na sisi. Vile vile tutaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Vile vile tutaona rehma za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na vile vile tutaona neema nyingi sana za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na hii maudhui ya majina ya Mwenyezi Mungu ni maudhui muhimu sana, ni maudhui muhimu katika imani, kipindi ambacho kwamba imani zetu zimepata changamoto nyingi sana, kipindi ambapo kwamba baadhi yetu wengine wamekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Maudhui hii inakuja kipindi ambapo kwamba imani zimekuwa dhaifu. Maudhui hii tunaileta mbele yenu wakati imani zimedhoofishwa. Imani inaweza kuwa dhaifu yenyewe na imani inaweza ikadhoofishwa. Imani inaweza kuwa dhaifu ikiwa yule mu'min hajafanya mambo yeye mwenyewe ya imani yake kuwa na nguvu. Kwa mfano qiyamul layl, kwa mfano adhkar, kwa mfano kusoma Qur'an na mambo mengi tutataja polepole. Na imani inaweza ikadhoofishwa kwa urafiki wa mtu, kwa mambo anayoyafanya, kwa vipindi anavyoviangalia, Kwa magazeti anayosoma, kwa habari anazozifuata, kwa episode anazoziangalia, imani yake inadhoofishwa na mambo haya. Kwa hivyo imani inaweza ikawa dhaifu na imani inaweza ikadhoofishwa, lakini kwa majina ya Mwenyezi Mungu sisi tutakuwa tumeiwekea imani ngome. Kwa majina ya Mwenyezi Mungu haya sisi tutakuwa tumeiwekea imani yetu boma, kiasi cha kwamba hata changamoto zikija, mimi na mwingine na sisi ambao tutafuata vipindi hivi tutaweza kuwa na njia ya kuweza kuihifadhi imani yetu. Kwa maudhui hii ya majina ya Mwenyezi Mungu, sisi tutaweza kujua sisi ni nani na ni vipi sisi tutamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siogopi kusema kwamba Mwenyezi Mungu hafikiwi na kuswali peke yake, wala na kufunga Ramadhani peke yake, wala na kuenda Maka peke yake, wala na kusoma Qur'ani peke yake. Kuna mambo mengi tunatakiwa tuyafanye, tutayasoma polepole kwenye maudhui hii ya majina ya Mwenyezi Mungu. Ni vipi sisi tutamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutakapokuzunguka kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, tukiyasoma yale majina ya Mwenyezi Mungu, tutaweza kuona mambo 10 nitayataja leo. Jambo la kwanza, tutaweza kuona rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jina lake Mwenyezi Mungu Ar-Rahim. Jambo la pili, tutaweza kuona upole wa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu kwenye jina lake Al-Latif. Jambo la tatu, sisi tutaona mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenye jina lake Mwenyezi Mungu Al-Wadud. Jambo la nne, sisi tutakuja kuona Mwenyezi Mungu anavyotuneemesha neema hatuzioni. Mimi nitaziweka zile neema mbele yenu kwenye jina lake Mwenyezi Mungu Al-Mannan. Jambo la tano, sisi tutaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jina lake Al-Ali. Sisi jambo la sita, tutaona Mwenyezi Mungu alivyokamilika katika dhati yake, alivyokamilika katika sifa zake, alivyokamilika katika uungu wake, alivyokamilika katika utendakazi wake kwenye majina kadhaa, miongoni mwao jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba, sisi tutakuja kuona vipaji vya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu katika jina lake Al-Mu'ti Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nane, tutakuja kuona Mwenyezi Mungu anavyotuongoza sisi. Mwenyezi Mungu anatuongoza mara mbili. Anatuongoza kama anavyoongoza viumbe wengine, lakini Mwenyezi Mungu anatuongoza sisi waumini kando, mapenzi na uongofu khas kwetu sisi kwenye jina lake Al-Hadi Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tisa, uzuri wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, uzuri wa Mwenyezi Mungu katika maumbile ya kule nje aliyoyaumba, uzuri wa Mwenyezi Mungu katika wanyama alivyowaumba, uzuri wa Mwenyezi Mungu katika alivyoumba ndege, wale birds, wale ndege. Angalia Mwenyezi Mungu alivyowaumba kwa rangi tofauti. Angalia samaki katika bahari, angalia maua katika mashamba, angalia mawingu katika mbingu, angalia, ziangalie nyota usiku. Tunaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwenye jina lake Al-Jamil. Na jambo la mwisho kwa leo, tutaona ukarimu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kwenye jina lake Al-Karim Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeweza, mimi wala mwingine, kuyaeleza majina ya Mwenyezi Mungu, kila jina kwa maana yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna anayeweza kufanya hivyo. Na vile vile hakuna katika majina ya Mwenyezi Mungu jina baya, wala jina la kudhuru, wala jina la shari, kwa sababu mwenyewe amejisifu Mwenyezi Mungu kwamba majina yake yote ni mazuri. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri yote, basi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina hayo. Katika safari hii ambayo tumeanza leo, sisi tutatoa katika baadhi ya majina dua ambazo kwamba Mtume alikuwa akiziomba zinazohusiana na jina fulani kwenye kikao, katika vikao ambavyo kwamba tutakuwa pamoja mimi na nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Hiyo ni Suratul Hijr 49 na aya 50. Anaambiwa Mtume, waambie waja wangu kwamba mimi ni Ghafur ni Rahim, mimi nasamehe madhambi sana na mimi nina huruma na wao sana, lakini wakati huo huo wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na adhabu yangu mimi ni adhabu kali yenye kuumiza. Tukifika kwenye majina hayo ya Al-Ghafur na Ar-Rahim tutaelezana zaidi. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya nyingine mashuhuri sana kwenye Suratul Buruj aya 12 mpaka aya 14, Mwenyezi Mungu anasema inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdiu wa yuid wa huwa al-ghafuru al-wadud. Hii aya imeanza kwa batsh. Batsh ni Mwenyezi Mungu atakapokuwa kuumiza, atakapokuwa kuangamiza. Inna batsha rabbika la shadid, inaumiza sana. Innahu huwa yubdiu wa yuid, Mwenyezi Mungu ndo anayeanza kuumba kitu, wa yuid, na yeye Mwenyezi Mungu atakirudisha hapa duniani, na kuna viumbe vitarudishwa watu watakapokusimama yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Lakini aya hii Mwenyezi Mungu, aya hizi Mwenyezi Mungu amezimaliza aliposema wa huwa al-ghafuru al-wadud. Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ana sifa ya Ghafur, Mwenyezi Mungu ana sifa ya Wadud. Katika majina ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kuna majina yanafanana fanana sana. Al-Ghafur limefanana na jina Ghafir, limefanana na jina Ghaffar, na yote ni majina ya Mwenyezi Mungu na yote ameyatumia mahala pake. Tukianza kuzungumza majina ya Mwenyezi Mungu, tukilifikia jina la Al-Ghafur, tutaelezana na majina hayo yake ya mawili, Al-Ghaffar na Al-Ghafir subhanahu wa ta'ala. Mimi nataka kutaja jambo muhimu hivi sasa. Wanavyoni wanasema walioandika majina ya Mwenyezi Mungu na ambao kwamba hawakuandika majina ya Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba mtu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni qiraatul Quran, kuisoma Qurani, kwa sababu Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisoma Qurani atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile tumezungumza huko mwanzo kuwa imani inaweza kuwa dhaifu ama ikadhoofishwa. Mojawapo ni kuwa mtu kwamba yuko mbali na Qurani, ni kuwa yeye haisomi Qurani. Ataisoma Qurani katika mazingira fulani, ima kwenye matanga, ama katika mwezi wa Ramadhani, ama amekwenda Maka, ama amekwenda ni mwalimu wa madrasa, ama ametamani kwa siku moja katika siku asome Qurani. Inatakiwa sisi tuwe na ile wanaita watu wa ilmu nafs ya Kiislamu, watu wa tazkiyatun nafs wa islahul qulub, kwamba kuna alwirdul Qurani, ule wiradi wa kusoma Qurani kila siku, tunavyokula kila siku, tunavovaa kila siku, tunavotembea kila siku, tunavolala kila siku, tunavopumua kila siku, na ndivyo tunavyotakiwa sisi tusome Qurani kila siku. Na mimi sisemi kwamba mtu asome Qurani yote, wala mimi sisemi mtu asome Qurani juzu moja ikiwa hana wakati. Mimi nasema kwa siku mtu aweke wakati, dakika 10, 15, 20, ashike Qurani aisome, awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hilo ni jambo la kwanza. Na pengine siku za usoni tunatakiwa tuzungumze kuhusu al-ibadatul qalbiyya, ibada za moyo. Kuna ibada zinafanywa na viungo, kuswali, kwenda Maka, kufanya amali zingine, lakini kuna ibada zinafanywa na moyo zinaitwa al-ibadatul qalbiyya. Zile ibada zile ni wachache wanaozijua, na zile zina mchango mkubwa kujenga imani zetu. Jambo la pili ambalo kwamba wanavyoni wanasema mtu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kusoma zile zinaitwa al-ahadithul qudsiyya, hadithi zile ambazo Mwenyezi Mtume anasema qala Allahu Ta'ala, ama zile hadithi ambazo wanavyoni wanasema fima yarwihi an rabbihi, Mtume akimpokea Mwenyezi Mungu. Zile hadithi zinakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ni asmaullahi alhusna. Jambo la tatu na la mwisho asmaullahi alhusna, kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu na kuyafahamu. Mimi narudia kusema Kwenye majumba yetu kunayo, iko ile chati ya majina ya Mwenyezi Mungu 99. Sasa hivi nitaeleza, je, majina ni 99 ama ni zaidi ya 99? Sasa hivi. Sasa mambo haya matatu, kusoma Qur'ani, kusoma hadith qudsia na kusoma majina ya Mwenyezi Mungu Asmaullahi alhusna, mtu ndio anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na mimi nitajaribu kwa uwezo atakao kuniwezesha Mwenyezi Mungu kuwakurubisha haya majina, kuyakurubisha haya majina kwetu sisi ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Na mimi natoa ushahidi kwamba mimi tangu nianze kusoma majina ya Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nahisi nimemkurubia Mwenyezi Mungu, nimemuelewa Mwenyezi Mungu vingine, nimemwabudu Mwenyezi Mungu vingine. Na nyinyi nawaahidi, lau tutafuatana na vipindi hivi, lau tutafuatana na vikao hivi, basi tutakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema gani kubwa kushinda hiyo? Hakuna neema kama mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani kuna viongozi, hapa duniani kuna wafalme, hapa duniani kuna mawaziri, hapa duniani kuna marais, hapa duniani kuna viongozi katika jamii, viongozi katika maofisi. Mtu akipata fursa kuwa karibu na waziri, akiwa karibu na PS, akiwa karibu kuwa na director fulani, akiwa karibu na mtu fulani, yeye huwa anajiona amepata cheo kwamba yuko karibu na waziri, ama akimpigia waziri simu atachukua. Je, vipi mtu akiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu? Bila shaka anatakiwa ahisi utamu wa hali yake, ahisi raha ya hali yake, mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya kumjua Mwenyezi Mungu majina yake ni kubwa sana. Mimi leo nitataja tu baadhi ya fadhila za kumjua Mwenyezi Mungu kwenye vipindi hivi na vikao hivi. Fadhila ya kwanza, wanavyoni wanasema kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min a'dhami asbabi dukhuli aljanna, ni moja katika sababu ya kuingia peponi. Mtu akimjua Mwenyezi Mungu ni sababu moja katika sababu nyingi za mtu kuingia peponi. Sisi Waislamu tunaamini kuna maisha baada ya mtu ameaga dunia, na tutakapokufufuka kule kwenye makaburi yetu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ni aya. Mwenyezi Mungu anasema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi litakuwa peponi na kuna kundi litakuwa motoni, wala hakuna kundi la tatu. Sasa mtu akisoma majina ya Mwenyezi Mungu anakuwa sababu ya yeye kupata njia ya kuenda peponi. Hadithi ilipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, na hadithi hii iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Mtume anasema, Abu Hurairah anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lillahi 99 isman mi'a illa wahida la yahfadhuha ahadun illa dakhala aljanna. Allahu akbar. Mtume anasema kwenye hadithi ilipokewa na Abu Huraira, iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99 isman, ana majina 99, yale ndiyo mashuhuri. Mtume akaeleza wazi mia illa wahidan, yani 100 kupungua jina moja. La yahfadhuha ahadun, hatuyahifadhi majina haya yeyote, illa dakhala aljanna, ila mtu huyo ataingia peponi. Kuhifadhi hapa ina maana mbili, nitaeleza. Maana ya kwanza ni kuyahifadhi yale majina, kuyakram, ndio ieleweke vizuri zaidi, ieleweke kwa wepesi zaidi. Kuyahifadhi Allah, Arrahman, Arrahim, Alaziz, Aljabbar, Almutakabbir, Alwadud, Allatif, Alali na mfano wake. Na man hafidhaha, Mtume asema la yahfadhuha, kuyahifadhi kwa maana hiyo, na maana ya pili kujua maana yake. Maana ya kwanza kuyahifadhi, maana ya pili kuyajua yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake. Ndio sisi tukaweka vikao hivi ambavyo tutakuwa navyo kwa siku atakayotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na jambo la tatu, kutekeleza haki ya majina hayo. Haya majina yana haki yake, haya majina yana kazi yake. Tutafundishana polepole tuwe ni wenye kuyaeleza. Jambo la pili, fadhila ya pili ya kujua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavyuoni wanasema al-asmaul husna a'dhamu al-asbabi Liijabati dua. Kujua majina ya Mwenyezi Mungu ni katika sababu kubwa za mtu dua zake kuitikiwa. Na mimi najua sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu sana. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu katika swala, katika sujudi, katika qiyamul layl, katika tahajjud, katika tarawih, tukifanya dhikari, tukiswali dhuha, qiyam na mfano wake. Huinua mikono tukaomba sisi. Lakini tumejua leo kwamba mtu akiyatumia majina ya Mwenyezi Mungu ni sababu ya ile dua yake ikubaliwe haraka. Na hiyo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio ametuambia kwenye Qur'ani, Suratul A'raf aya 180. Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa majina hayo. Bila shaka Mwenyezi Mungu tukimuomba sisi atatuitikia. Bila shaka sisi tukimuomba Mwenyezi Mungu atatusikiliza. Bila shaka sisi tukimuomba Mwenyezi Mungu yeye atatuitikia, kwa sababu yeye ndo aliyosema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hiyo Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema niombeni mimi niwaitikie. Sisi matatizo yetu katika tukiomba huwa tunataka, sababu mwanadamu ameumbwa ni mtu wa haraka. Khuliqa al-insanu min ajal. Mwanadamu ameumbwa katika haraka. Sisi huwa tunatamani mtu akiomba leo aitikiwe leo ama kesho ama wiki hii hii. Kwa Mwenyezi Mungu sio hivyo. Mwenyezi Mungu tukiomba sisi, tukiinua mikono tukiomba, anaweza kutuitikia kwa moja katika njia tatu ama njia nne, kama anavyosema Imam Ibnul Qayyim. Njia ya kwanza, mtu akiomba anaweza kuitikiwa aliloliomba. Akaomba mtoto na alhamdulillah akapata mtoto. Akaomba ilmu na akapata ilmu. Akaomba kazi akapata kazi. Akaomba watoto akapata watoto. Akaomba mali akapata mali. Akaomba rafiki mzuri akapata rafiki mzuri. Na mtu anaweza akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua kwenye ilmu al-ghaib akambadilishia zuri zaidi. Yeye akaomba mali, Mwenyezi Mungu asimpatie mali. Mwenyezi Mungu akampatia hikma. Waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Yeye aliomba mali, Mwenyezi Mungu akampa afya, hagonjeki, halali hospitali, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua bili ya hospitali hataiweza huyu. Mwenyezi Mungu akampatia afya. Ugonjwa wake ni flu, ni kichwa, ni miguu inamuuma, mzima, ni tumbo linamuuma, akaenda hospitali akapewa dawa, mzima. Mwingine akapewa afya kwamba yeye aliomba mali, lakini Mwenyezi Mungu akampatia neema ya afya kwamba yeye anakula anachokitaka. Mafuta hayamsumbui, chumvi nyingi kwenye chakula haimsumbui, sukari haimsumbui, anakula anachokitaka. Na kuna mwingine Mwenyezi Mungu amempatia mali, lakini akamchagulia chakula kile chakula cha kuweka tumboni, Mwenyezi Mungu akamchagulia. Sasa neema, yeye aliomba mali akapewa afya. Na njia ya tatu, Mwenyezi Mungu anaweza kumuitikia mja wake na akaomba. Aliomba kitu fulani duniani, lakini Mwenyezi Mungu asimpatie duniani, akamwekea kwamba atakwenda kumpatia siku ya Kiyama. Na hiyo ndiyo bora bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina maarufu ile tuliyosema zaidi ya 99. Ile hadithi tumeitaja 99. Je, ni 99? La, sio 99 peke yake. Hadithi ilipokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal na Imam Al-Hakim imetuonyesha wazi, Mtume akituelezea kwamba majina ya Mwenyezi Mungu sio 99 peke yake. 99 ndio yale mashuhuri. Hadithi Mtume anasema as'aluka bikulli ismin huwa lak, kipande cha hadithi, as'aluka bikulli ismin huwa lak, mimi nakuomba kwa kila jina ambalo kwamba ni lako. Samaita bihi nafsak, ulioliita wewe mwenyewe, ndio yale 99. Au anzaltahu fi kitabik, au kaliteremsha majina yale katika kitabu chako Qur'ani, vile vile yale 99. Au allamtahu ahadan min khalqik, au kamfundisha majina hayo yeyote utakayemtaka katika viumbe wake. Au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indak. Hapa kwa kipande hiki cha hadithi ndio wanavyoni wanasema majina ya Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99. Mtume anasema au istatharta bihi, au yale majina ambayo wewe mwenyewe umejiwekea.
We mwenyewe hukutaka yawe wazi kwetu sisi. Fi ilmi lghaibi indak, kwenye ile ilmu ya ghaibu ambayo kwamba iko kwako wewe. Kabla sijaenda kutaja jambo lingine, wanavyoni wanasema kama nilivyotaja yale mambo manne mwanzo niliyosema, nilivyotaja zile neema nne, kama nilivyotaja hivi sasa yale mambo matatu ya kusoma Qur'ani, ya hadith qudsiya na majina ya Mwenyezi Mungu, mimi nataja mambo mengine manne. Wanavyoni wanasema man kana billahi araf kana minhu akhwaf. Hilo jambo la kwanza. Yule atakayemjua Mwenyezi Mungu zaidi ndiye atamuogopa zaidi. Sisi tukijua kwamba kuna askari mbele, tukijua kwamba kuna CCTV kamera inaniangalia, mimi nikijua kwamba mimi nachunguzwa kazini, naogopa, sifanyi makosa, sitachelewa, nitafuata sharia. Je, atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu? Kumwogopa Mwenyezi Mungu mpaka umjue Mwenyezi Mungu. Wanavyuoni wanasema man kana billahi araf kana minhu akhwaf, atamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Jambo la pili, wa bihubbihi aqrab, atampenda Mwenyezi Mungu zaidi. Jambo la tatu, wa an ma'siyatihi abad, atakuwa mbali na kumuasi Mwenyezi Mungu. Akimjua, kuna majina mtu akiyajua hawezi kukurubia maasiya. Kwa mfano jina Mwenyezi Mungu Ar-Raqib, kwamba Mwenyezi Mungu anamwangalia mja wake. Na sisi tunajua kwamba kuna system Mwenyezi Mungu ameweka kwenye maisha yetu ya kuandika mazuri na mabaya. Je, na Ar-Raqib subhana. Na jambo la nne, wa an rahmatihi wa fi rahmatihi aqlab, na yeye atakuwa akiogelea kwenye rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niruhusuni niyataje mambo haya tena manne, niyarudia sababu ya umuhimu wake, na nitakuwa nikiyataja kila wakati. Wanavyuoni wanasema man kana billahi araf kana minhu akhwaf wa bihubbihi aqrab wa an ma'siyatihi abad wa fi rahmatihi aqlab. Man kana billahi araf kana minhu akhwaf wa bihubbihi aqrab wa an ma'siyatihi abad wa fi rajai rahmatihi aqlab. Dunia hii si tunaamini kwamba dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamtaja Mwenyezi Mungu, inamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu huu tunaoutaja kwenye kipindi hiki cha kwanza, kwenye kikao hiki cha kwanza cha utangulizi. Mimi nitazitaja aya hapa zenye utukufu sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hajj aya 18, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ard wash-shams wal-qamar wan-nujum wal-jibal wad-dawab wa kathirun minan nas. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ard wash-shams wal-qamar wan-nujum wal-jibal wad-dawab wa kathirun minan nas. Anaambia wewe huoni kwamba vitu vyote ambavyo viko kwenye mbingu, fi samawati wa man fil ardh, na vilivyomo kwenye ardhi, na kule kwenye mbingu kuna viumbe wengi sana. Wote hao tunaoamini kwamba kwenye ghaibu wako, kwa mfano malaika, tunaamini sisi kwamba kuna malaika. Hiyo Albaitul Maamur, kila siku tangu Mwenyezi Mungu aiumbe mpaka leo mpaka kesho, ila yaumi yubathun, kunaingia kila siku malaika 70,000 na wanaoingia hawatoki tena ila yaumi yubathun. Ni malaika wengi kiasi gani? Wote hao man fi samawat wa man fi al-ard washams, na jua, walqamar, na mwezi, wanujum, na nyota, waljibali, na majabali, wadawab, na viumbe vinavyotembea, wa kathirun minan nas, na viumbe wengi, wote hao yasjudu lahum, wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi tunaamini kwamba jua likimaliza siku yake, kabla halijatoka tena linakwenda kusujudu kwenye arsh, linaomba ruhusa kutoka siku ya pili, linaruhusiwa.
Lakini ile siku ya kwamba haliruhusiwi tena kutoka, likienda kuomba ruhusa kwamba litoke, litakatazwa, halifai tena kutoka mashariki, litaambiwa litoke maghrib. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema tusabbihu lahu samawati sab'a, mbingu saba zote hizo zinamsujudia, zinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu, wal ardh, na ardh, wa man fihin, na vilivyomo kwenye mbingu saba na vilivyomo kwenye ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna chochote tunachokijua sisi na ambao kwamba hatukijui, illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allahu akbar. Hii aya ina maelezo marefu. Mwenyezi Mungu anasema vinamsabih Mwenyezi Mungu, vinamtukuza Mwenyezi Mungu vilivyomo kwenye mbingu saba na vilivyomo kwenye ardhi. Wa in min shay, shay ni kitu chochote, ndio ikatolewa ile alifu na lam. Kwenye Kiarabu inaitwa nakira, kitu hakijawekwa alifu na lam. Tofauti shay na ashay, tofauti qalam na alqalam, tofauti kitab na alkitab, tofauti masjid na almasjid. Ikiwa haina ile alif na lam, ni msikiti wowote, ni kitabu chochote, ni kalamu yeyote, ni mnyama yeyote. Sasa wa in min shay'in, hakuna kitu chochote duniani tunachokiona, tunachoshika, tunachokisikia na ambao hatuvioni, illa yusabbihu bihamdih, ila kitu hicho kinamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia anayojua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini walakin la tafqahuna tasbihahum, sisi hatusikii kwamba mti unamtaja Mwenyezi Mungu, hatusikii kwamba mawimbi kwenye bahari yanamtukuza Mwenyezi Mungu, hatusikii sisi kwamba mti ama ardhi ama maji ama ukuta ama kikombe kinamsabih Mwenyezi Mungu. Innahu kana, angalia aya ilivyomalizika, innahu kana haliman, Mwenyezi Mungu ana upole sana. Halim, hili ni jina tutaliangalia, Alhalim subhana. Ghafura, Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi, ana msamaha mkubwa na sisi, kwa sababu ikiwa wanyama, ikiwa vitu, ikiwa mtu, mto, bahari, mawimbi, upepo, majani yanamtaja Mwenyezi Mungu na hayajapewa akili, hayajapewa taklifu. Je, sisi hatumtaji Mwenyezi Mungu? Ndio akaweka ghafura, ameshatusamehe. Na atakaijua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo amejua kila kitu. Mfano, mtu akimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Ar-Razzaq Subhana, atajua kwamba riziki yake imeshaandikwa kabla hajaumbwa kuletwa duniani. Kwa hivyo moyo wake utatulia, atakuwa hana kubabaika katika maisha, kwa sababu kila kitu chake kimeshaandikwa. Mwenyezi Mungu asema wa fis samai rizqukum wama tuadun. Mwenyezi Mungu anasema man yarzuqukum minas samai wal ardh a ilahun ma Allah. Sio Suratu Naml aya 64. Atakayemjua Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Al-Malik, kwamba Mwenyezi Mungu ndo anaimiliki, Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme, kwa sababu atajua kila kingine ni mamluk, kimemilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhana, lakini yeye peke yake ndiyo Al-Malik. Mwenyezi Mungu anasema walillahi mulku samawati wal ardh wama bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Hiyo Suratul Maida aya ya 17. Na atakayemjua Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Al-Ghani atajijua kwamba yeye ni fakir mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Mwenyezi Mungu ni ghani, Mwenyezi Mungu ni hamid. Hiyo Suratu Fatir aya ya 15. Mimi namaliza kwa kusema mambo yanayofuata kwa kipindi cha leo, kwa kikao cha leo. Narudia, napenda kusema mambo haya yanayofuata. Jambo la kwanza, kwamba mimi siwezi kueleza kila kitu katika jina lolote la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba tutalichukua, ikiwa ni Allah, Ni Arrahim, ni Arrahman, ni Alaziz, ni Aljabbar. Yale majina ya Mwenyezi Mungu ambayo nitayaweka hapa mbele, hakuna anayeweza kueleza jina la Mwenyezi Mungu lote Allah kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi wala walioandika kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu wala mwingine hawezi. Kwa hivyo hiyo jambo nataka liwe wazi. Mtu aweza kwamba yeye pia amesoma majina ya Mwenyezi Mungu, akasikia mimi nimetaja maana fulani ya Mwenyezi Mungu ya upande mmoja, sikuweza kutaja upande wa pili, naomba nielewe kwamba wala yuhituna bihi ilma. Jambo la pili nataka kumaliza nalo vile vile ni kwamba baada ya kikao hiki cha leo, baada ya darsa zinazofuata, baada ya vikao vinavyofuata ya majina ya Mwenyezi Mungu, mimi baadaye nafaa nikae kando nijiulize mimi niko wapi na jina hili, jina Allah kwa mfano. Mtu anafaa ajiulize mimi niko wapi na jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhana. Tukimaliza jina Ar-Rahman Ar-Rahim, nafaa nijiulize niko wapi mimi kwenye jina hili la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman Ar-Rahim. Tukimaliza jina Al-Aziz, At-Tawwab, Al-Fattah, Al-Wadud, Al-Mannan, nafaa nikae kando baadaye nijiulize niko wapi mimi na jina hili, ili vipindi hivi vitusaidie katika maisha. Jambo la tatu, tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu na majina haya ambayo nitayataja mimi kwenye vipindi vinavyofuata. Jina Allah, jina Al-Wadud, jina Ar-Rahman. Kuna dua maalum Mtume amezitaja zinazohusiana na dua fulani. Mtume anasema mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu na jina hiyo basi ataitikiwa. Kwa mfano Al-Hayy Al-Qayyum ni majina makubwa tutayataja. Mtu akimwomba Mwenyezi Mungu akisema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, akirudia ya Hayyu ya Qayyum alafu akaomba jambo lake, wallahi mtu huyu anaitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tutakuwa tukikumbushana hizi dua polepole tunaposonga. Na jambo lingine la nne ni kwamba mimi naamini wale wanaosikiliza na wale wengine wanaonishinda ilmu, mimi naamini kwamba kuna bora kunishinda mimi ambao Mwenyezi Mungu amewapatia ubora wa njia nyingi: ilmu, hikma, uzoefu, kueleza, ufasaha na mambo mengi sana. Mimi najua kuna bora kunishinda mimi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi nasimama mbele yenu leo, nimekaa ama nitasimama kueleza majina ya Mwenyezi Mungu. Wallahi haimaanishi mimi ni bora, wala haimaanishi kwamba mimi ndiye mbora wenu, ndio mbora kati yenu, wala ndiye mbora wa kuyaeleza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kwa hikma anayojua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametuchagua sisi kufuatana na vikao hizi za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao cha leo kilikuwa ni kikao cha utangulizi. Mimi kwa dakika moja tu iliyobaki nataka kutaja tu mambo muhimu tuliyataja. Sisi tumesema kwamba kuna neema nne: neema ya kuumbwa, neema ya uongofu, neema ya kupewa zile neema za Mwenyezi Mungu imdad, na neema za neematul hidaya, neematul ijad, neematul imdad, neematul huda war rashad na neematul aqli wal idrak. Jambo la pili, sisi tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa mambo matatu: kusoma Qur'ani, kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu na vile vile kusoma ahadith qudsiya. Jambo la mwisho, atakaye kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu ni sababu kuingia peponi, vile vile ni sababu ya yeye kuitikiwa dua yake. Mimi leo nasimama hapa, lakini kikao kinachofuata tutaanza kuangalia jina la kwanza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.